Mnakula na Samoei Ruto. Tutatoka kwa Safaricom tuweke kwa Telecom. Nyinyi ma Safaricom mnatuibia.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wananchi wameamua enough is enough. Kuna hizi habari ambazo zimekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vile ambavyo wizi na utapeli umezidi pale ndani ya Safaricom. Wananchi wanazidi kupoteza pesa zao kwa njia ambazo zisizoeleweka. Wamejaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa Safaricom lakini bado juhudi zao hazijafua dafu. Wengi wanazidi kuumia, wanazidi kupoteza pesa, na hata baada ya kufuatilia na Safaricom, watazamaji wangu, unapata ya kwamba hawasaidiwi kikamilifu na hatimaye wanakufa moyo kutofuatilia pesa zao ambazo ziliweza kuibiwa. Wananchi wamekuja kugundua ya kwamba sasa hivi Safaricom haipo salama tena kwa Mkenya yoyote kuweka pesa zake pale, iwe ni kwa M-Pesa, KCB M-Pesa ama kwa M-Shwari, kwa sababu ya huu utapeli na wizi ambao umekuja kushuhudiwa hivi karibuni. Safaricom imekuwa ikizungumzia hili swala mara kwa mara ikisema kwamba itaimarisha na kuhakikisha kwamba huu wizi unasimamishwa, lakini bado wananchi wanazidi kuteseka, wananchi wanazidi kupoteza pesa zao. Na sasa hivi wananchi, watazamaji wangu, wanasema ya kwamba enough is enough. Kama Safaricom haitafanya jambo, sasa watachukua hatua ingine ili wahakikishe ya kwamba pesa zao zipo salama pale ndani ya Safaricom. Watazamaji wangu, Safaricom imewashughulikia wateja wake ama imekuwa ikiwafanyia kazi wateja wake kwa zaidi ya miaka 20. Imeaminiwa na Wakenya wengi, lakini ghafla miaka michache iliyopita kuna visa vingi vya wizi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa ndani ya Safaricom. Kando na utapeli wa pesa ambao unashuhudiwa pale ndani ya Safaricom sasa hivi, watazamaji wangu, ni hii Safaricom, watazamaji wangu, ndio imekuwa ikisemekana ya kwamba imekuwa ikisaidia serikali kuwatafuta vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza kabisa, watazamaji wangu, pale mwaka wa 2024 wakati vijana wa Gen Z waliingia kwenye maandamano kwa mamilioni kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025, kipindi kile vijana wa Gen Z walikuwa wameanza kuboycott Safaricom kwa sababu ilikuwa inahusika kwa njia moja ama nyingine kushirikiana na serikali, kuisaidia serikali kutafuta vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Na kutoka kipindi kile, watazamaji wangu, services za Safaricom hazijakuwa the same tena. Wananchi wanazidi kulalamika, mbona Safaricom inashirikiana na serikali kuwapeana vijana wa Gen Z. Sasa kuna ili swala lingine ambapo sasa imefikia mahali mpaka wananchi wanapoteza pesa zao kwa njia ambazo zisizoeleweka. Wewe unaweka kiwango fulani kwa simu, unaweka pengine unaficha kwa M-Shwari ama kwa KCB M-Pesa, lakini baada ya siku fulani unapata ya kwamba hakuna. Pia kuna hili swala lingine ambalo limekuja kujitokeza sasa hivi ambapo unapata ya kwamba line yako imekuwa replaced, pesa zinaibiwa, na inakuwa ni vigumu sasa kujua ni nani ambaye alifanya hivyo. Na ujue ya kwamba wanaohusika ni hao wa Safaricom, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya line replacement. Na ujue ndiposa line iweze kufanyiwa replacement, kuna zile taratibu ambazo zinafuatwa. Uende na ID, mpaka yule ambaye ana replace line ajue ya kwamba ni wewe. Ujibu maswali kadhaa, uliweka pesa ngapi za mwisho, uliweka credit ya ngapi. So unaona mambo kama hayo ndio ya kawaida kuulizwa wakati unafanyiwa line replacement. Lakini sasa hivi, watazamaji wangu, kuna tukio fulani ambalo linamhusisha mmoja ya content creators kutoka hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Mulamwah. Sasa hivi kwenye ziara zake kule nchini China. Lakini akiwa kule, watazamaji wangu, kuna Mkenya ambaye amereplace line yake na akamuibia pesa kutoka kwa simu. Sasa anaiomba Safaricom iweze kuingilia kati na kusuluhisha ili swala. Mbona ikatokea hivyo ili hali yeye ndio ako na kitambulisho cha ile line, na hakuna vile ambavyo mtu anaweza kujua details mpaka ile credit ya mwisho ambayo alikuwa ameitumia, ile M-Pesa ambayo alikuwa ametumia, M-Pesa balance, pesa ambazo alikuwa ameweka kwa simu. So unaona ni jambo ambalo Mulamwah alikumfurahisha, na sasa akirudi hapa nchini Kenya anataka hatua ya haraka na pesa zake ziweze kurudishwa kwa simu yake na pia ile line yake irudi kwa upande wake. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza haya maoni kutoka kwa wananchi ambao wamekuwa victims wa kuibiwa, wa kuporwa pesa zao na watu ambao wasiojulikana wakitumia Safaricom. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I need my money back. Si ati saa kama saa hii yenye some of us are struggling to survive, alafu simu inapotea na pesa pia inapotea.
You can't even protect people's money. Ati Safaricom the better option. Safaricom the wicked option. Safaricom, return my money. I need my money. Someone tag Safaricom. Hata Safaricom ilikuwa vizuri nyakati za Bob Collymore. Ai, hapana, I need my money. Safaricom, I need my money. I need the money I had in KCB M-Pesa. I need the money I had on my M-Shwari. I need the money I had on Fuliza. And I need the money I had on my account. Those are four accounts. Safaricom. Someone tell Safaricom to return my money. Someone tell Safaricom that I need my money back. I need money in my account. That is why we have personal PIN to protect that money. Kwako ni kidogo, kwangu si kidogo Safaricom. Kwangu si kidogo. Someone tag Safaricom. Someone just tell them I need my money.
Safaricom, manze, things are now getting out of hand manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa, cause now niko China, as you can see it has been 4 days, na jana jioni mtu ameweza kureplace line yangu hapo Kenya, like amereplace line yangu akaweka kwa simu yake, akanilog out WhatsApp, akafungua hiyo WhatsApp na line yangu. Like, what's the procedure? Eh? Mtu atafunguaje line yangu, atareplaceaje line yangu yenye mimi mwenyewe niko nayo hapa Kenya? Hana ID yangu, hana sura yangu, hana kitu yangu yoyote. How did that happen? You are now going to lose us as customers because how safe is our money hapo hivyo kwa hiyo app ya M-Pesa? Kama mtu anaweza renew line yako anytime anataka, hana credentials, hizo questions alipita aje? Akiulizwa last credit alijuaje ni ngapi? Akiulizwa balance alijuaje ni ngapi? It takes a lot before a line is replaced, but nyinyi you don't care. Mna replace tu mtu laini, anaibia mwingine, anaenda anafungua WhatsApp, ana text kila mtu ati nimekwama, tuma 35,000, tuma 10,000, tuma ngapi, aki withdraw while you're still there. So is our money safe? Cause mimi nikifika Kenya, kitu ya kwanza manze, lazima do zangu tu zirudishwe. Muniambie mtu anaweza replace aje line yako?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, hao tu ni baadhi ya Wakenya ambao pesa zao zimekuwa zikipotea kwa njia ambazo zisizoeleweka na mpaka leo hawajawahi kujibiwa na Safaricom, hawajawahi kusaidika, walipoteza pesa zao. Na ujue kwamba kama Safaricom haijawasaidia basi hakuna mahali pengine ambapo wanaweza kusaidika, kwa sababu kampuni ambayo ilihusika kuwaibia pesa zao ni ya Safaricom. Hakuna kampuni nyingine tofauti ambayo ilihusika. Sasa hili swala, watazamaji wangu, limefika mwisho. Wananchi ni wapi ambapo watapata haki kama Safaricom haitaki kulainisha mambo ya services zake? Unajua hili swala linaweza kuwashinikiza ama kuwalazimisha wananchi wahamie kwenye mitandao ingine kama vile Airtel, wahamie kwenye Telcom, kwa sababu hapa ndani ya Safaricom wamekuja kugundua kwamba mambo ni mabaya, na kama pesa zao hazipo salama, basi huenda wakatafuta njia ingine tofauti ya kuweka pesa zao. Kwa kipindi kirefu, watazamaji wangu, Safaricom nayo imekuwa ikijikakamua kuhakikisha kwamba pesa na privacy ya mwananchi inalindwa vile vile, lakini sasa baada ya wananchi kugundua kwamba Safaricom kama imekuwa ikitumika na serikali hasa kuwafichua vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza, wananchi wamepoteza imani kabisa na Safaricom, na sasa wajui ni wapi ambapo watasaidika, kwa sababu kama sio Safaricom ambayo inahusika kwenye hivi visa vya utapeli na wizi, ni nani ambaye anahusika? Na mbona wale ambao wanahusika hawachukuliwi hatua yote? Kwa sababu Safaricom inawajua. Kama ni line replacement ambayo imefanyika, inajulikana ilifanyiwa kwenye kituo gani. Na unajua line replacement sio kitu cha hivi hivi, watazamaji wangu, kwa sababu kuna maswali kadhaa ambayo unaulizwa mpaka unaulizwa pin. Na sasa ikifikia kiwango kwamba line replacement inafanyika tu kwa njia za nini, inamaanisha kwamba Safaricom inastahili kuleta more regulations ama more strict measures ili kuhakikisha kwamba mtu anapoenda ku replace line, sio rahisi tu ku replace line ya mtu mwingine na kumiliki line yake. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics, na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.